قربت ساعة يا لها، وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها. وتنفطر الأرض من نفخة، هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها، وربك لا شك أوحى لها، ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kwa siku nyingine, mara nyingine kukutana tena katika darsa yetu ya kuzungumzia baada al-ba'thi, baada ya kufufuliwa. Na darsa yetu tuizungumza pepo. Jana tulizungumza pepo kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyotuafikia, lakini masala ya mwisho katika pepo tuliyoyazungumza ni kadhia ya wale mabwana watakaokuwa peponi. Tukasema mabwana watakaokuwa ndani ya pepo katika watu wazima ni Sayyiduna Abu Bakr na Sayyiduna Umar, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mabarobaro watakaoingia peponi mabwana wao watakuwa ni Sayyiduna al-Hasan na Sayyiduna al-Husayn, na tukaona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukataja wanawake watakaoingia peponi, tukamtaja Ummul Mu'minina Khadija, Ummul Mu'minina Aisha, Fatima bintu Rasulillah na Maryamu ibnatu Imran. Hawa ni wanawake wanne ambao hadithi imethubutu kuwa wao watakuwa sayyidatu nisai ahli aljanna, Wanawake watakaoingia peponi manana wao watakuwa ni hawa. Leo ndugu zangu Waislamu, tutaanza masala yetu ya kuzungumza pepo, na masala ya kwanza tutakayoyaeleza, watu wa peponi wataingia vipi? Wataingia mmoja mmoja au wataingia kwa pamoja? Wakiwa wataingia kwa pamoja, milango ya pepo itakuwa vipi mpaka watu waingie kwa pamoja? Na milango ya pepo ni mingapi? Haya ndiyo masala ambayo tutayabainisha na mengine mengi kwa kile kipimo ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza watu vipi wataingia peponi katika Suratu Zumar aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, wale watu waliomcha Mwenyezi Mungu watapelekwa peponi hali ya kuwa ni makundi makundi. Kwa hivyo hawatoingia mmoja mmoja, wataingia makundi makundi. Tukisema wataingia makundi makundi, yamaanisha ni lazima milango iwe ni mipana. Hauwezi ukaswawirisha kuwa milango ya pepo ni kama milango yetu ya majumba yetu, mlango ambao kwamba watu wawili wakitaka kupita kwa pamoja au watatu tayari kufinyana, ni lazima wangojeane, wale waingie wale watoke. Milango ya pepo haiko namna hiyo. Milango ya pepo ni mipana. Upana wake ni namna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam ameueleza upana wake katika hadithi mbalimbali. Miongoni mwa hadithi Bwana Mtume asema, ma baina kulli misra'aini min masari'i aljannati 70 sana. Mtume asema kila misra'i mbili katika misra'i za pepo, misra'i ni zile bawaba, milango yetu zina bawaba mbili, bawaba huku na huku, hushikanishwa zikafungwa. Mtume asema kilichoko baina ya kila misra'i moja ni mwendo wa miaka 70. Hapa katikati maana yake kuanzia, au nitumie lugha ya nini, kuanzia shata ya upande wa huku mpaka wa huku, takriban hapa katikati ni mwendo wa miaka 70. Kisia ule urefu uko namna gani na ule upana wa milango. Kwa hivyo milango kama hii lazima wataingia watu wengi kwa wakati mmoja. Kisha Mtume akasema, wa inna fil jannati bahra almai, katika pepo kuna bahari ya maji. Wa bahra alkhamri, kuna bahari ya pombe. Wa bahra allabani, na bahari ya maziwa. Wa bahra alasali, na bahari ya asali. Hii ni mito minne imo ndani ya pepo na imetajwa katika Suratu Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema katika pepo kuna anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, na kuna anhar min asalin musaffa. Hii ni mito minne iko ndani ya pepo. Yeye fikiria waogelea katika mto ambao wa asali. Si duniani ukiogelea wanywa maji, yale maji yaingia mashikioni, yaingia wapi, mara kidogo umepiga tama. Sasa wewe peponi uogelea mto wa asali, ukiingia mdomoni ni asali ndio imeingia, si asali ya duniani, ni asali ya peponi. Uogelea katika mto wa pombe, pombe ambalo kwamba haileweshi, ukipiga tama tayari ushakunwa mvinyo na hulewi. Waogelea katika mto wa maziwa, mara kidogo ushapiga mbizi unkunwa maziwa. Ndio hali ya peponi namna itakavyokuwa. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi inma baina almisra'aini min masari'i aljanna lakama baina makkata wa hajar au kama baina makkata wa Busra. Mtume asema kati ya bawaba mbili za pepo, misra'i mbili za pepo, Mtume asema hapa katikati yake upana wake ni kama kati ya Makka na Hajar, na au kwa riwaya nyingine ni kama kati ya Makka na Busra, ambao ni kuanzia Makka mpaka maeneo ya Iraki. Utaona ule upana wake uko namna gani. Watu hawa watakaoingia peponi makundi makundi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha wataingia hali ya kuwa wameshikana mikono. Peponi watu wataingia hali ya kuwa wameshikana mikono. Bwana Mtume Muhammad asema la yadkhulunna aljannata min ummati 70,000, wataingia peponi katika umma wangu watu 70,000. Shakku rawi, Mtume akasema au 700,000, au watu 700,000, wote wataingia peponi. Mtume akasema mutamasikina, wataingia hali ya kuwa wameshikana. Akhidhun ba'dhuhum bi ba'dhin, baadhi yao wamewashika baadhi wengine. Mtume asema hatta yadkhula awwaluhum wa akhiruhum, mpaka peponi waingie wa mwanzo wao na wa mwisho wao, wao watakuwa ni wenye kushikana. Wujuhuhum ala lawil qamari lailatal badri, nyuso zao zitakuwa zanawiri kama mwezi katika usiku wa tarehe 14. Milango ya pepo ni minane kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moto tulisema una milango saba, na pepo Bwana Mtume Muhammad amebainisha kuwa milango yake ni minane. Mtume asema fil jannati thamaniyatu abwabin, katika pepo kuna milango minane. Fiha babun yusamma ar-Rayyan, katika hiyo milango kuna mlango mmoja waitwa Ar-Rayyan, la yadkhuluhu illa as-saimun, watakaopata bahati kuuingia huo mlango ni wale wanaopenda kufunga, hao ndio watakaotumia huo mlango. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad akabainisha akasema, man anfaqa zawjaini fi sabilillah, mwenye kutoa mbea mbili, sampuli mbili kwa ajili ya jihadi. Sampuli mbili manake kama ni watumwa ametoa wawili, kama ni farasi ametoa wawili, kama ni ngamia ametoa wawili. Mtume Muhammad yasema sallallahu alayhi wasallam, nudiya min abwabil jannati, ataitwa katika milango ya pepo, ataambiwa ya Abdallahi hadha khair, ewe mja wa Mwenyezi Mungu hii khairi. Kisha Mtume akabainisha akasema, faman kana min ahli salati, mtu ambaye duniani alikuwa akipenda sana kuswali, du'iya min babi salati, katika ile milango minane ataitwa aingie na mlango wa kuswali. Wa man kana min ahli aljihad, mtu ambaye duniani alikuwa akipenda jihadi, du'iya min babi aljihad, ataitwa aingie peponi na mlango wa jihadi. Wa man kana min ahli siyam, mtu ambaye duniani alikuwa yuwapenda kufunga, du'iya min babi rayyan, ataitwa aingie peponi kupitia kwa mlango wa Ar-Rayyan. Wa man kana min ahli sadaqati, na mtu ambaye alikuwa yuwapenda kutoa sadaka duniani, du'iya min babi sadaqa, ataitwa na mlango wa sadaka. Hivi ndivyo namna hali ya pepo ilivyo. Mtume Muhammad alipoizungumza hii hadithi, Sayyiduna Abu Bakari akamwambia Mtume, ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, ma ala man du'iya min tilka alabwab min dharura. Kuna dharura gani mtu kuitwa na milango yote hiyo? Kuna dharura gani ya Rasulallah? Mtume sallallahu alayhi, Sayyidina Bakar amwambia Mtume, fahal yud'a ahadun min tilka alabwab kulliha, je, yawezekana mtu mmoja akaitwa na milango yote? Yani mlango wa swaumu malaika yomwambia ingia na huku, mlango wa hija malaika amwambia ingia na, kila mlango waitwa ingie nao, yawezekana? Mtume akamwambia Saidina Bakar, naam, ndiyo.
Yawezekana mtu mmoja ikawa kila mlango aitwa aingie yeye, kisha akamwambia wa arju an takuna minhum, nataraji wewe Abu Bakr ni katika watu ambao milango yote ya pepo itakuwa ikiwaita, ikimwambia, ikimbembeleza, ingia kwa huku, ingia kwa huku. Hapa ndugu zangu huja suali. Hapa kwaweza kukaja suali. Tumesema kila mmoja ataitwa na mlango wa ibada aliyokuwa akiifanya. Je, mtu ambaye amechanganya ibada mbili au tatu, mtu huyu yuwapenda kufunga, mtu huyu yuwapenda kuswali, mtu huyu ni mpiganaji jihadi, mtu huyu apenda kutoa sadaka, ataitwa na mlango gani? Wanazuoni katika kueleza masala haya wakasema ataitwa na ule mlango ambao ibada zake zilikuwa ni nyingi zaidi kuliko ibada nyingine. Kweli alikuwa yupenda kuswali, apenda kufunga, apenda kutoa sadaka, lakini kutaangaliwa kati ya hizi ibada zake ni ibada gani ambayo imeshinda zaidi. Ikiwa ibada yake ya sadaka ndiyo nyingi, ya saumu ndiyo nyingi, ataitwa na mlango ule. Ikram ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakaoingia peponi, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwao, atawajalia umri wao wote wawe ni kati ya miaka 33 mpaka 34, ndio umri wa watu watakaoingia peponi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi, ghafla siku moja akaja mwanamke mzee akamwambia Mtume, ya Rasulullah, niombee dua na mimi niingie peponi. Mtume akamwambia pepo haiingiliwi na vizere. Yule mwanamke akaangua kilio, yualia, ya Rasulullah, yani mimi kwa kuwa nimeishi miaka mingi, nimekuwa mtu mzima, siingii peponi. Mtume akamwambia masahaba, maskini mwangalieni, yualia bure, kwani hasomi Qur'ani? Qur'ani yasema wanawake watakaoingia peponi ni uruban ataraba, wote watakuwa ni urub ataraban, wote watakuwa ni marika, watakuwa ni vijana, ni wasichana wadogo wadogo. Pepo itakuwa na raha gani kama kutaingia wanawake wazee wazee? Kwa hivyo wanawake wote watarudi, watakuwa visichana vidogo vidogo, na wanaume watakaoingia peponi wote watakuwa ni watu wa miaka 33 mpaka 34, umri ambao mwanadamu akifika, mwanadamu akizaliwa nguvu zake huwa zaongezeka. Hii ndio kimaumbile. Kuanzia siku mwanadamu amezaliwa, nguvu zake za mwili zaongezeka. Wenyewe wasema akifika miaka 34 zile nguvu za mwili huwa zimekamilika. Kuanzia 35 huwa yarudi nyuma kidogo kidogo, kama ambavyo alikuwa akiongeza kidogo kidogo. Kuanzia 35 hurudi nyuma kidogo kidogo. Akifika 40 akili yake huwa imekamilika. Akifika 40 busara zake, yale mambo anavyoyaangalia katika maisha ni tofauti alivyokuwa akiangalia huko nyuma. Lakini kuanzia 34 mwanadamu huwa yuashuka polepole bila ya kujijua, na baada ya 40 ile nguvu ya akili huwa yashuka polepole bila ya kujijua. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, yadkhulu ahlul jannati aljannata jurdan murdan mukahalina abnaa 33. Mtume asema wataingia peponi watu wa peponi hali ya kuwa ni jurd. Jurd ni mtu ambaye ngozi yake ni laini, hana hawa malaika hawa katika mwili. Yaani mtu ataingia peponi ngozi yake ni laini, hana malaika kabisa. Kisha Mtume akasema murdan, wataingia wote ni vijana, abna mukahalina, wamepakwa wanda wote, kila mmoja amepakwa wanda, abnaa 33, na wote watakaoingia peponi umri wao watakuwa ni vijana wa miaka 33, na katika riwaya nyingine abnaa 30 Watakuwa umri wao ni miaka 30. Watukufu ndugu zangu, duniani miaka huongezeka. Ukimwona mtu yuasherehekea kuzaliwa, sisi watu wasema yuasherehekea kwamba karibu atakufa. Huu ndio ukweli wa mambo. Ukimwona mtu apiga kelele birthday yangu, birthday yangu, birthday yangu, birthday yangu, si kwamba washerehekea kuzaliwa, washerehekea kufa, kwa sababu kila umri ukienda mbele na ndio wayakaribia mauti. Na baadhi ya watu hawaoni hilo, baadhi ya watu huona ni sherehe, wakakata makeki, wakanunua masoda, wakati mtu yule yuwanunua keki yuwasherehekea kwamba yuwakaribia nini? Yuwakaribia mauti. Lakini peponi tukisema watu wataingia miaka yao ni 33, hakuna kuzeeka. Hapo miaka 33 ni hapo hapo maisha, nenda rudi, wewe miaka yako ni hiyo hiyo ya 30 33. Na ni hadithi ya Mtume Muhammad aliposema ahlul jannati jurdun murdun kuhlun la yafna shababuhum wala tabla thiyabuhum. Mtume asema watakaoingia peponi watakuwa ni vijana ambao hawana malaika, ni vijana wadogo, miaka ni hiyo tuliyoizungumza. Kisha Mtume akasema watakuwa wamepakwa wanda, la yafna shababuhum, ubarobaro wao haumaliziki, wala tabla thiyabuhum, na zile nguo watakazovaa haziozi. Yani mtu yuavua nguo kwa sababu amezikinai, abadilishe nguo nyingine. Lakini si kwamba peponi nguo utaivaa ichoke au nguo utaivaa iwe imeoza. La, nguo itabakia ni mzuri vile vile ilivyokuwa. Huu ni upande wa miaka. Watu watakaoingia peponi, Mtume amewazungumza vipi kuhusu miili yao? Tuangalie hapa duniani tumetofautiana. Kuna vibonge, kuna wembamba, kuna warefu, kuna wafupi. Lakini peponi tukiingia, miaka watu wote watakuwa ni miaka ni sampuli moja, na hata kimo chao wote watakuwa ni sampuli moja, na mpaka viwiliwili vyao wote watakuwa ni sampuli moja. Watakuwa na urefu kiasi gani? Watakuwa na upana kiasi gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha katika hadithi aliposema, yadkhulu ahlul jannati aljannata jurdan murdan bidan mukahalina abnaa 33 ala khuluqi Adam. Tumesema wataingia wote ni weupe, hakutokuwa na tofauti ya rangi kama ilivyo duniani, wote watakuwa ni weupe. Kisha Mtume akasema umri wao ni ule tuliozungumza. Mwisho wa hadithi akamalizia akasema ala khuluqi Adam, watu wote maumbile yao watakuwa ni maumbile ala khalqi Adam, sio khuluqi Adam, ala khalqi Adam, watu wote watakuwa katika umbile la Nabii Adam aliloumbwa nalo. Nabii Adam umbile lake lilikuwa namna gani? Tuluhu 60 dhira'an. Mtume asema urefu wa Nabii Adam ulikuwa ni dhiraa 60. Ukihesabu dhiraa moja, mbili mpaka ufike 60 ndio urefu wa Nabii Adam. Kwa hivyo na kila atakayeingia peponi urefu wake utakuwa ni urefu wa dhiraa 60. Hii ni katika upande wa urefu. Upana, Mtume akasema fi ardhi sab'ati adhru'in, upana wa mwili kila atakayeingia peponi atakuwa ni dhiraa 7. Yani kuanzia bega hili mpaka bega hili mtu utamhisabia dhiraa 7. Kwa hivyo urefu ni dhiraa 70 na upana huu utakuwa ni dhiraa 7. Hilo ndilo umbile alilokuwa nalo baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Daraja za peponi. Tulipozungumza moto, ndugu zangu, mtakumbuka tulizungumza ya kwamba watu motoni hawatakuwa katika adhabu moja. Kila watu wataadhibiwa kulingana na matendo yao. Kuna watu ambao adhabu yao itakuwa ni nyepesi, tulisema itakuwa ni kuvaa viatu vya moto, ubongo uchemke. Kuna watu ambao adhabu zao zitakuwa ni kule chini, innal munafiqina Fi darki al-asfali minan nar, manake kule chini kabisa, juu yao kuna watu waadhibiwa, wao wako kule chini kabisa, ndiyo mahali pa watu ambao ni wanafiki. Na peponi pia, ndugu zangu, pepo ina daraja. Tunapozungumza kwamba kuna pepo, tumuomba Mwenyezi Mungu atutie peponi, kusifahamike kwamba sote tutakuwa katika pepo sampuli moja. La, kila watu wataingia peponi kulingana na matendo yao waliyoyafanya, kulingana na daraja za pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba watu hawatolingana. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Ibada zenyewe zimetofautiana. Huwezi ukamlinganisha mtu ambaye amegura na akatoa na akapigana, ukamlinganisha na mtu ambaye amegura hakupigana, amepigana hakutoa. Watu wote watafautiana, yule daraja yake itakuwa ni kubwa kuliko hawa wengine. Basi na peponi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna ahla aljannati yataraauna ahla alghurafi min fawqihim kama yataraauna alkawkaba ad-durriya alghabira fi al-ufuqi min al-mashriqi ila al-maghrib. Mtume asema watakaoingia peponi watakuwa wakionana, yani kama vile unavyoona nyota. Taketu utaiona nyota ghafla pap imepotea. Basi namna hiyo hiyo nyinyi mtakaokuwa chini katika pepo, wenzenu watakuwa mkiona ni kama nyota vile, pap ghafla iona nyota imepotea. Yen namna watu daraja zao zilivyo juu katika pepo. Kisha Mtume akasema liftafadhuli ma bainahum, kwa kule kutofautiana kulikoko kati yao. Masahaba wakamuuliza Mtume, wakamwambia ya Rasulullah, manazilul anbiya'i tilka manazilul anbiya'i la yablughuha ghayruhum, hizo daraja za juu ambazo wasema ni kama nyota ya Rasulullah, hizo ni daraja zenu nyinyi mitume, sisi wengine hatutoziingia. Mtume Muhammad akawaambia masahaba, bala walladhi nafsi biyadihi rijalun amanu billahi wasaddaqu almursalin. Hizo daraja ambazo tunazizungumza mtaona ni kama nyota, watu wako juu kama nyota unavyoiona kwa hapa duniani. Mtume asema ni daraja za watu ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu wakakubali mitume. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ni daraja za watu wa kawaida watakwenda kupata daraja kama hizi. Pepo daraja zake ni 100. Daraja za pepo, yani watu kutofautiana katika kutofautiana daraja mpaka daraja, daraja zote ni 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika hadithi aliposema, man amana billahi wa birasulihi wa aqama as-salata wa sama ramadana kana haqqan ala Allahi an yudkhilahu al-jannata, atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho akaswali akafunga, Mtume asema Mwenyezi Mungu ana haki mtu yule amuingize peponi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, jahada fi sabilillahi au jalasa fi ardhihi allati wulida fiha, awe mtu huyu amepigana jihadi awe hakupigana jihadi, maadamu amekufa hali ya kuwa imani yake kwa mambo haya ni imani mzuri, Mtume asema Mwenyezi Mungu atamtia peponi. Masahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, afala nubashiru nnasa, uonaje tutembee na kuambia watu kwamba jamani, mkimwamini Mungu, mkiswali, mkifunga mtaingia peponi? Uonaje tutembee na kuambia watu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba maneno mengine, akawaambia inna fil jannati mi'ata daraja, katika pepo kuna daraja 100. A'addaha Allahu lilmujahidina fi sabilillah, hizo ni daraja zimeandaliwa kwa wenye kupigana jihadi. Ma baina darajataini kama baina as-samai wal ard, kila daraja na daraja hapa katikati ni kama mbingu na ardhi.
Kisha Mtume akamwambia maswahaba, fa idha sa'altumullaha fas'aluhu alfirdausa, mkimuomba Mwenyezi Mungu pepo, muombeni pepo ya Firdaus. Taban, pepo ni pepo. Kuingia peponi, hata ukiingia ile pepo ya chini, Waswahili wasemaje? Wasema sihaba, si ndio? Yaani ni afadhali pia hata kama utaingia ile ya chini. Lakini Mtume Muhammad atufundisha tukiomba pepo tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe al-Firdaus. Kwa nini atupe Firdaus? Mtume asema fa innahu awsatul janna, ndiyo pepo ambayo kwamba iko kati na kati. Wa a'la aljanna, na ndiyo pepo ambayo kwamba ni tukufu zaidi. Mtume akasema arahu fawqahu arshur rahman, mimi nadhania ile pepo ya Firdausi juu yake ni arshi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mkimuomba Mwenyezi Mungu muombeni muingizwe katika pepo ya Firdaus. Kisha Mtume akasema wa minhu tafjuru anharu aljanna, na mito yote ya peponi. Mkisikia peponi kuna mito ya maziwa, mito ya asali, mito ya pombe, mito ya maji, mito yote chimbuko lake itakuwa ni katika Jannatul Firdaus. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yote haya ameyabainisha, ndugu zangu, kwa sababu ya kuwafanyia targhib umma wake ili wafanye matendo mazuri yatakayowasaidia wao kuingia ndani ya pepo. Ndugu zangu Waislamu, pepo Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad ameisifu mpaka namna ilivyojengwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, masahaba walikuwa wakimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam kuhusu pepo. Siku moja Saidina Abubakar apokea, asema siku moja tulikuwa mbele ya Mtume tukamwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tukiketi katika vikao vyako watutolea mawaidha mpaka nyoyo zetu zalainika. Nyoyo zikilainika hujihisi sisi ni watu wa akhera tu, si watu wa duniani tena. Lakini huwa tuondoka, tukiondoka tukaenda nyumbani, mara umezungumza na mkeo maneno ya mapenzi, mara umembeba mtoto ncheza naye, wamwambia Mtume yale mawaidha uliyotutolea, tukiingia nyumbani tukikutana na wake zetu, tukicheza na watoto, kidogo ule ukali wa mawaidha hushuka. Ukishuka ule ukali wa mawaidha, twajihisi ni watu wa duniani. Mtume akamwambia maswahaba, lau nitawatolea mawaidha mpaka mujihisi nyinyi ni watu wa akhera, kisha muingie nyumbani musibadilike, muwe katika hali ile ile, basi Mwenyezi Mungu ataleta malaika muwaone wazi wazi, wawapa mkono. Lakini kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa mawaidha na kuna wakati ukiingia nyumbani ucheze na mtoto, ukiingia nyumbani wakati mwingine uzungumze na mke maneno ambayo kwamba ni tofauti na ya mawaidha. Abu Hurairah asema, tukamuuliza Mtume, tukamwambia Mtume, ya Rasulullah, hadithna anil janna wa ma binauha. Baada ya Mtume kutuambia haya maneno, tukamwambia tueleze pepo imejengwa vipi. Mtume akamwambia labinatun min dhahabin wa labinatun min fidda, yale matofali yake, tofali la hapa likiwa ni la dhahabu, la hapa litakuwa ni la fedha, la hapa likiwa ni la dhahabu, la hapa litakuwa ni la fedha. Wa milatuha almiskul adhfar, udongo utakaojengewa pepo, kwa lugha ya leo twasema ni hiyo simiti ambayo kwamba huchanganywa na mchanga ikijengewa hayo matofali. Mtume asema ni almiskul adhfar, ni ile miski ambayo yatoa harufu mzuri. Wa haswabauha, na changarawe zake, allulu awil yaqut. Mtume awaambia changarawe zake ni lulu au ni yaqut. Wa turabuha, mchanga wake sasa wa kawaida, az-za'faran, ni za'faran. Kisha Mtume akamwambia man yadkhuluha yan'amu, atakayepata nafasi ya kuingia peponi atastarehe. Fala yaiasu, hatokata tamaa. Wa yukhalladu, atawekwa milele.
La yamutu, hafi. La tabla thiyabuhu, nguo zake haziozi. Wala yafna shababuhu, wala ubarobaro wake haumaliziki. Hili ndilo jengo la pepo. Sawirisha wewe ndugu yangu, ikiwa nyumba ambayo majengo yake matofali yake yatakuwa ni dhahabu na fedha, je, wafikiria palasta yake itakuwa namna gani? Zote hizo ndugu zangu ni starehe, na ni kama tunavyozungumza mara kwa mara, kikubwa sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu na sisi atuingize peponi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tusichoke kuomba, tusichoke kuomba Mwenyezi Mungu atuingize peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alichukua ahadi ndani ya Qur'ani aliposema, Qur'ani yasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amesema niombeni na mimi nitawajibu. Kitu muhimu ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa ukweli, ni tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa nia na ndimi zenye ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukusuru kusuru na sisi mpaka tutaiona nda tutaingia peponi, hali ya kuwa twazungumza na kucheka, twajuana peponi kama tulivyokuwa tukijuana hapa duniani, twataniana peponi kama tulivyokuwa tukitaniana hapa duniani, na kila mmoja akiwa anabashasha. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hadithi ya pepo kama alivyoizungumza Mtume ni hadithi ndefu, na darasa yetu insha Allahu Mwenyezi Mungu akitupa umri itaendelea kesho, tukiendelea kuizungumza pepo mpaka tuumalize mwezi huu wa Ramadhani, hali ya kuwa twaizungumza pepo, tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni katika watu wake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله.